Watu 26 walikamatwa na polisi huku nyumba 60 zikibomolewa katika shamba lenye utata la Nguu Tatu katika eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Sina, nafukuzwa, najenga kibanda changu juzi juzi, naongezea tena, nasema naendelea kujenga, navunjiwa, nitasaidiwa na nani ikiwa serikali haiangalii wanyonge?
Wenyeji wamedai kuwa ndio wamiliki halisi wa shamba hilo la ekari 600.
Tumeanza kuishi hapa muda mrefu, na saa hii ni mwezi kama ni watatu tunavunjiwa kila wakati, na sababu ya kuvunjiwa sisi hatujui. Tumejaribu kutafuta sababu za kwamba tunavunjiwa, mpaka tumeenda mpaka kotini, mpaka mwisho tukabidi tunapewa court order ya kwamba chochote hawezi kutufukuza ama kutuvunjia hapa mpaka kesi itakapomalizika kulingana na kesi yetu ambayo tuko nayo dhidi ya sisi na Hussein Deri. Sasa kesi haijaisha, kesi kwa kotini, sisi anaendelea kutuvunjia. Koti pia imeamua ya kwamba tupatie court order ya kwamba yeye hawezi kutufukuza hapa, lakini leo ma OCS na OCPD wa dog section wamekiuka hiyo hali na kuja hapa na kutuvunjia.
Maana sasa hii tumeenda mpaka kwa OCPD, tukimpa hiyo kitu na ilipigwa muhuri pale, inaonyesha yeye alireceive. Anatuambia hajareceive hiyo karatasi na ataendelea kuvunja mpaka siku atakaposaviwa. Sasa ametuambiaje? Ametuweka tukae vizuri na Hussein Deri.
Mvutano huu unasemekana kuendelea kwa muda sasa, huku Mahmud Hussein akidai kumiliki shamba hilo na kuwa walalamishi ni mahalifu tu.
Na kama mimi ninakaa hapa kinyume, nikathibitishiwa ili nikatafutiwa mahali pa kukaa. Kama yeye ana haki ya kukaa hapa ikathibitika, ili tukajua mimi ni mkosa. Lakini ikiwa wewe utatumia shilingi uje unifurushe hapa, uniharibie mali yangu, na nikiwa ninajenga kila siku polisi wanapita hapa wanaona tunarudi kujenga nyumba zetu, wanangojea zikikamilika kujenga wanakuja wanavunja. Sasa ndio tunajiuliza ni nini kinaendelea baina ya serikali yetu na Hussein Deri na sisi.
Wakazi hawa wamedai kuwa wanyonge wananyanyaswa na polisi na Mahmud Hussein na wanaitaka serikali kuingilia kati swala hili. Chris Oyer, QTV.